Amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, Hosanna, amen, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, Hosanna, amen.
Sasa hapo wakati wakifanya hivyo, yule jini akawa ametokea ananiambia, unaona? Unaona, hata wafanyie mazuri wataendelea kukusema mabaya. Sasa angalia wanakuita mwizi. Basi nikamuita mtoto wangu, nikamsalimia, nikaondoka. Nikawa kila mwaka naenda, lakini kila nikifika ni mbinde. Kumbe kila wakati ninapoenda kumuona mtoto wangu, wale ndugu wa baba yake walikuwa wanachukua pesa za yule baba, halafu kisingizio ni kwamba mimi nimekuja nimechukua pesa. Kwa hiyo hiyo ikanipelekea mimi nikachukuliwa kama mtu fulani ambaye nikienda pale siendi kumuona mtoto, naenda kufuata pesa. Lakini ukweli ni kwamba nilikuwa nikienda kuona mtoto wangu tu, sio kitu kingine. Nilichokuwa nahitaji tu kutoka kwao ilikuwa ni mtoto wangu. Kadri walivyokuwa wanamlea yule mtoto, walikuwa wakimwambia vitu. Walikuwa yani kama kumjaza sumu. Wanamjaza sumu, mamako alikutupa, mamako alikufanya hivi, mamako alikufanya hivi. Nikakaa miaka kadhaa baada ya kuona sasa ya mambo yamekuwa magumu, nikawa naendelea kuhangaika hivyo na maisha yangu. Baadaye baada ya kuona sasa yule jini kitu gani ambacho hapendi, ili aniachie, inabidi niwe na mwanaume. Kweli nikawa na mkaka mmoja ambaye anafanya kazi sokoni. Ndio sasa hapo sasa nina uelewa wangu sasa, nina akili hapo, nina miaka sasa nishafikisha miaka 18. Nikabeba mimba. Ndio au hiyo ndio nilimzaa na miezi 9 sasa. Akawa sasa naye amepona. Yule jini hakumnyonga. Akasema tu nakuachia tu, lakini mimi nitakapoanza nasubiri akili zako zikomae. Nikamwambia sawa, ila na mimi nimechoka, usinitese. Akaniambia we subiri, siwezi kuongea na wewe chochote. Basi nilipomzaa yule mtoto nikamlea mtoto wangu, lakini kwa sababu yule jini alishaniambia huwezi kukaa na mwanaume yoyote. Yule mwanaume kweli alinipenda. Akaniambia mimi nataka nikuoe. Mimi kwa sababu najua nini ambacho kinaendelea, mimi nilikataa. Nilimwambia mimi nitakaa tu, nitalea mtoto wangu. Akaniambia hapana, mimi dini yangu hairuhusu kukaa bila ndoa. Nikakubali, akanioa ndoa ya Kiislamu. Baada ya hapo sasa, yani baada ya kunioa tu ni kama alibadilikwa na roho. Yule mkaka alianza kunitesa. Lakini mimi kila anaponitesa nikimwangalia sura yake namuona Rahimu. Kwa hiyo nikajua aha, kumbe huyu ananitesa sababu ya Rahimu. Alianza kunitesa, alianza kunipiga. Yani ilifika hatua anaweza akachukua hata mchi ule wa kutwangia vitunguu saumu ule akaja akakupiga nao. Nikaendelea kuvumilia. Wakati mwingine alikuwa anatembea mpaka hata na marafiki zangu. Lakini nilivumilia tu, nilisema nitavumilia tu. Kweli nikavumilia. Mtoto wangu kitendo cha kufikisha tu miezi 9 alikuwa anatembea. Mtoto wangu wa pili alitembea akiwa na miezi 7. Kwa hiyo alipofikisha miezi 9 alikuwa amechanganya kutembea. Akaniambia mamangu kanitafutia mke, nataka uondoke. Nikamwambia siwezi kuondoka nikamwacha mtoto wangu, nataka kuondoka naye. Yani naye pia akaninyang'anya yule mtoto. Aliponinyang'anya yule mtoto, na hakuninyang'anya tu mtoto, bali alinipiga sana. Lakini baadaye mimi niliamua kwenda kukimbilia mahakamani, labda mahakama itanisaidia. Yule hakimu alikuwa ni mwanamke. Nililia mbele yake nikamwambia, wewe ni kama mama yangu, nisaidie nimpate mtoto wangu. Sina ninachotaka toka kwao, namtaka tu mtoto wangu. Mtoto wangu ndio rafiki yangu, ndio kama ndugu yangu, kwa sababu ndugu zangu mimi ni watu ambao hawanipendi, walishanikataa. Kwa mimi nikajihesabia kwenye maisha yangu nikiwa binti mdogo kama mtu nisiyekuwa na ndugu. Yaani ndugu ninayemhesabu kwenye maisha yangu alikuwa ni watoto wangu na mama yangu. Wakati nikiyapitia hayo yote, dada zangu walikuwa wakiniambia mimi ni mchawi, bila kujua mimi nateswa na nini. Lakini walikuwa wananiambia wewe ni mchawi wewe. Sasa nikawa namuuliza mama, wewe ni mama yangu, wewe umeokoka. Je, wewe una uchawi? Hapana.
Baba yangu alikuwa mchawi? Hapana. Sasa mimi naambiwa mchawi, uchawi naupata wapi? Akaniambia hapana, wanaongea tu ni maneno yao ya chuki, we nyamaza. Basi nikawa naendelea hivyo kuhangaika, nateseka, watoto wote nishanyang'anywa kwa madai kuwa hawezi tena. Huyo pili alifanya kusema huwezi kumlea mtoto wangu mtu maskini kama wewe. Nikanyang'anywa mtoto wangu mbele ya sheria, mbele ya mahakama, mtoto mwenye miezi 9 anatolewa kwa mama yake kwa sababu ya rushwa. Mimi nikamwacha mtoto yule akachukuliwa. Nikaendelea kuwa nikihangaika tu, maisha yangu yakawa ni ya tabu.
Hapo ukiwa unakaa wapi sasa umeshatoka kwa huyo mwanaume?
Hapo sasa alivyotoka kwa huyo mwanaume alikuwa anakaa kwa rafiki yangu, alikuwa anaitwa Flaviana. Alikuwa ni mtu wa huko Usandawe.
Hapana, kama eneo gani hapa Dodoma?
Alikuwa anakaa Chamwino.
Chamwino Ikulu au Chamwino?
Chamwino ya Dodoma hapa mjini. Lakini baadaye yule mwanaume yule wa pili alivyojua akaenda kumtishia yule rafiki yangu. Kwa hiyo rafiki yangu akaniambia, bwana, mimi siwezi, mimi nakupenda kweli rafiki yangu, lakini siwezi kukaa na wewe. Wale ndugu wa yule mwanaume wananitishia, mimi sina amani. Kwa hiyo wewe nenda nyumbani kwenu. Yule jini akaniambia.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hosanna. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hosanna.